Hakuna marehemu anayechekea sanda siku zote, na ndio maana wale wakati wanaondoka hata shabiki mmoja aliyowasindikiza ni hamna. Lakini Simba Sports Club amesindikizwa na mashabiki wake, wamekwenda pale akina Kinyago Tabata, tumeona na mashabiki wengi ambao wamekwenda. Lakini ukiangalia wao kwamba hakuna aliyokwenda, na maana hapo nadhihirisha wazi hakuna binadamu anayependezewa na sanda. Ina maana akiona sanda anajua mimi ni safari yangu ya mwisho. Kwa hiyo ina maana wale wanakwenda kwenye safari ya mwisho, na ndio maana tangia mwanzoni nimesema sisi binafsi tutawasubiri airport kuwapokea ili tujue mazishi yale tunafanyia wapi, kama ni pale pale Jangwani, Salamanda au kula Victown au kwenye ule uwanja wao ambao waliopoa na Paul Makonda. Sisi hatujui wapi atakwenda kuzika, lakini mimi simuoni akitoboa. Kama umeshindwa kupigana vita ukiwa nyumbani kwako, utapigana vipi sehemu ambayo jina uko ugenini? Hujui hata chumvi inakopatikana, hujui hata mwitu unakopatikana, hujui hata panga linakopatikana, utashindaje kupigana? Kwa hiyo mimi binafsi nawaona wakienda kule wakirudi huku na aibu yao, na sisi kama mashabiki wa Simba tumepanga ikitokea tutakuja kuwapokea, kwa sababu ninaamini hakuna mtu ambaye atakwenda kuwapokea airport kama walivyoshindwa kusindikizwa.
Wenyewe wanapiga mahesabu, wanakuambia wanachukua pointi 3 kwa Al Hilal, wanakuwa na pointi 7. Wanarudi nyumbani dhidi ya Msaraji wanachukua tena pointi 3, wanakuwa washafuzu kwa mahesabu yao, wanakutumia calculator.
Kwa mimi binafsi kupiga mahesabu hayo, unajua unawezekana ukawa unapiga hesabu zile za faraja kwamba bwana hivi nafanya, hivi nafanya. Sasa unakuja nyumbani umechemsha maji jikoni, unaambia watoto hapa msosi muda wote utaiva, na wakati uhakika wa kupata unga we una. Na ndio wanachokifanya wenzetu kwamba wanalazimisha kupiga hesabu ya vidole na kukata kucha mikononi kuanza kuweka chini kuzihesabu. Na ndio maana mpaka sasa hizi wewe mwenyewe unaona madukani kalenda zimekuwa adimu kwa ajili yao. Na hata miti ile ya pemblesi za mabua ambazo wanachegea kalenda zimekuwa adimu. Hata vizibo ambavyo Dar es Salaam hapa wanavitumia kutengenezea kalenda kwa ajili ya watoto wa darasa la kwanza mpaka chekechea vimekuwa adimu kwa sababu yao. Na ndio hao mpira ambao sisi hatukuhitaji kama mashabiki wa Simba. Kuna kitu ambacho kinaitwa hapa Afrika, ukiongoza kundi ina maana unaenda kucheza mechi ya ugenini ya kwanza, ya pili unacheza nyumbani. Na ndio kitu ambacho Florent Ibenge amekizungumzia. Nafikiri jana nilisikiza press yake akasema, mimi uhitaji wangu mkubwa kwenye mashindano haya, mechi ya kwanza ya robo finali sihitaji kucheza ugenini, nahitaji kucheza nyumbani. Na siku zote Afrika mashindano haya yanakuhitaji mtu ushinde nyumbani zaidi kuliko ugenini. Na ndio maana Simba Sports Club amefanya Benjamin Mkapa kuwa machinjio. Kwa hiyo wao wameshindwa kuigeuza Benjamin Mkapa kuwa machinjio, na ndio maana hiki kinakwenda kuwagharimu, na mimi sioni akipata ushindi. Lakini na kingine kwamba wamewekeza nguvu kubwa kusajili waganga kuliko wachezaji, na ndio maana haya matatizo yote yanawakuta. Umenielewa? Hizi nguvu walizotumia kuwekeza waganga kuliko wachezaji, wangetumia kusajili wachezaji, tungekuwa tunapata mpira uliokuwa mkubwa. Unanielewa? Ina maana sasa hizi asingekuwa anapiga hesabu ya vidole. Lile kundi la light angekuwa amekaa Simba, angeondoka na alama zote 18. Yaani zote 18 Simba anaondoka nazo pale. Ina maana hamna mpinzani yoyote ambaye anakuja kutokea. Lakini pia natamani siku moja CAF kama tutakuwa tumeingia wote hatua ya makundi kama tulivyoingia msimu wa mwaka jana, tungepangwa nao kundi moja, tungewafundisha namna gani uwanja wa Benjamin Mkapa unavyotumiwa na mtu wa nyumbani. Yaani natamani iko kitu.
Ile gusa achia twende kwao ndio kauli yao, wanakuambia msimu huu nenda kwa Al Hilal wanachukua pointi 3 na mwalimu Sadi Lamovic mashine ya Kijerumani.
Mashine ya Kijerumani au mashine kutoka Buza? Mbona mnachanganya habari? Hakuna side yoyote Tanzania anayeitwa Mjerumani. Na ndio maana hata falsafa zao gusa achia twende kwao. Sasa siku hiyo itakuwa gusa achia, tubaki na alama 4, tukaburuze mkia turudi nyumbani. Yaani gusa achia, turudi nyumbani tuburuze mkia.
Ya kafu imekuwa hayo tena.
Yaani ndio nakwambia sasa, hakuna kwanza Mjerumani ambaye anafundisha mpira akatokea Ujerumani anaitwa Side Lama. Yule alikuwa anaitwa Side Lama, baada ya kufika Vikitaumu akamwongezea jina, wakamuita neno Vichi, akaitwa Side Lama Vichi. Kwa hivyo vitu viko wazi na hakuna Mjerumani ambaye anajua mpira. Na ndio maana mwanzoni nimekuambia watu wanatumia nguvu kubwa kusajili waganga kuliko kwenda kucheza mpira, kwa sababu aina ya falsafa yake anayocheza na yule kwa Ibenge mimi ninaziona kuna kuanzia goli 5 na kuendelea. Kwa sababu gani? Yanga anashambulia, nyuma anasahau kuzuia. Umenielewa? Unapogusa achia twende kwao, na maana nyuma huku wewe ukujali, ujali huku. Sasa Ibenge atakuwa anakutumia huku nyuma ambako wewe hukujali, watu wanakuhitaji kukutumia.
Counter attack.
Ya counter attack, kwa sababu Ibenge anafahamika falsafa, mchezaji mzuri sana wa falsafa za counter attack. Kwa mimi nafikiri mchezo huo ndio utakwenda kuamua wao namna gani, lakini sioni hiyo gusa achia twende kwao, itakuwa gusa achia turudi nyumbani na alama 4. Yaani gusa achia, yani uache huko huko alama 6, maana zimebakia alama 6 wakishinda zote. Zile 6 ataziacha, watarudi nyumbani na alama 4. Gusa achia, acha alama 6, rudi nyumbani.
Mbona kama Yanga wamekatia tamaa hivi?
Hatujaikatia tamaa, tunafahamu mpira wa Afrika ulivyo kwamba kila mtu ni nyumbani kwake. Umenielewa? Na haina mpinzani wako ambao unakwenda kucheza. Ibenge ni mtu ambaye anafahamu vizuri mpira wa Afrika.
Unanielewa? Ina maana anajua nini anakifanya na nini anakwenda kukitafuta kwenye mchezo huo. Na yeye mwenyewe kashasema anatafuta alama tatu kwa ajili ya kwenda kuongoza kundi ili apate advantage ya kucheza mechi ya ugenini hatua inayofuata. Kwa hiyo ina maana hawezi kukubali aruhusu afungwe. Na wakati huo mechi yake ya mwisho anakwenda kucheza ugenini kwa TP Englebert Mazembe. Adaye akaenda kufungwa, ina maana anaganda na 10. Huyu ambaye anakwenda kuscore hapa, ina maana ana uwezo wa kufikisha alama ngapi? Alama 10, ambaye anaweza kuja kuangalia goal advantage. Umenielewa? Kama amefungwa magoli mengi nyumbani au ameruhusu magoli machache nyumbani. Mwisho wa siku akaangukia namba 2, akaenda kupangwa na National Al Ahly, home and away akafungwa. Kwa hiyo Ibenge kaona dharau ile hahitaji na anataka kuhakikisha kwamba yeye amepotea muda mrefu kwenye lada za kuto kufika robo finali katika mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo msimu huu kalegea, na ndio maana wamekuta na nguvu kubwa, kwa sababu kwanza wamepewa fursa ya kushiriki ligi ya Mauritania. Kwa hiyo ina maana ile inampa yeye advantage kubwa ya kwenda kucheza. Kwa hiyo mimi binafsi ukiwazungumzia wao tu kwenda robo finali, labda robo finali ya Mapinduzi Cup au robo finali ya kombe la FA ambalo wanaliandaa TFF ambaye mdhamini wake CRDB. Hakuna tena robo finali nyingine ambayo wao wanakwenda kwenda.
Unaona goli la Clement Mzize inaweza kawa ndo anaweza akaona kuwaua Al Hilal.
Goli la Clement Mzize haliwezi kuwa goli bora kwa sababu tumeliona goli bora la msimu kutoka kwa Shabalala. Ile goli lililopigwa, rais wa FIFA kanipigia simu jana. Tulikuwa pale na tajiri Mohamed Dewji akapiga simu akaniambia, "Da, ile goli nimeliona." Kumbe bwana yule rais wa FIFA naye kumbe ni mnyama muda mrefu sana, afu watu hawajui tu. Umenielewa? Mimi nilikuwa najiuliza siku ile anasemaje siku ambayo anafungua mashindano ya African Football League. Amesema Simba nguvu moja zaidi ya mara tatu, afu analitamka sawa sawa kuliko hata mimi ambaye nimekulia mwenyewe Tanzania. Nikajua wazi huyu ni mnyama, lakini uhakika wa kujua kwamba ni mnyama ulikuwa haupo. Ile baada ya kupiga simu moja kuhusu lile goli nikajua huyu mnyama na anashangia na akwambia mnyama tangia miaka 90. Kwa hiyo tunajua rais wa FIFA naye mnyama mwenzetu, na ndio maana lile goli na naamini lile ndio kwa goli bora la msimu.
Goli la Mzize.
Sio, haiwezi kuwa goli bora, yale yamepigwa sana, alipiga Jonas Gerald Mkude bonda mbele pale pale Benjamin Mkapa.
Mtu wa 18.
Simba anakwenda hatua makundi, kwa haiwezi kuwa goli bora.
Mzize kama Drogba.
Bao la Mzize kama Drogba, Drogba kwa kufunga magoli kama yale, Drogba kwa kufunga ndani katikati ya uwanja wewe. Haliwezi kufunga magoli kama yale.
Katikati bana.
Katulia katikati wapi? Magoli ya unga mwana msukule tu yale babu, golikipa aioni liko pigwa bwana. Magoli kama Shabalala babu, umepigwa kwenye V engo upande wa pili, unatafuta goli upande wa pili. Lile goli bora la msimu mwenyewe Messi hajawahi kupiga ile goli la Shabalala. Lile goli la Mzize Messi zikapiga kibao. Goli la Shabalala Messi tangia azaliwa hajawahi kufunga. Na kama kuna mtu ana clip ya Messi anafunga goli kama lile, niletee mimi shabiki la CAF niione.
Alafu tumeona Clatous Chama karejea mazoezini na Ramovic tumemsikia anazungumza kwamba mechi itakuwa na tension. Chama karejea mazoezini, huenda Yanga akatimiza ndoto yao ya pointi 3 pale Al Hilal.
Chama hawezi kutimiza ndoto kwa sababu yeye mwenyewe kashageuka kuwa chama cha watoto. Unajua vile vichama vya watoto vinanunuliwa na watoto. Kwamba ngoja kwanza, Chama alikuwa Simba peke yake. Chama za saizi kamekuwa kachama cha watoto ambacho anakula kula. Nenda dukani nataka chama, ndio chama aliyosalia. Umenielewa? Aonekane kuwa kwamba atakwenda kuleta impact. Kwanza hata ule mfumo wa kocha namna anavyocheza tayari yeye binafsi umeshaanza kumkataa. Umenielewa? Unamkataa kabisa, hawezi kucheza. Kwa hiyo hawezi kuleta impact yoyote kwenye ile klabu na haina mfumo wa ule kocha. Lakini amelegea kwa sababu ni mchezaji wao ameumia injury, kalegea. Sawa, lakini sisi hatukumuoni kama anakwenda kuleta impact. Na sidhani kama kocha ataenda kumtumia kwenye hiyo mechi kwa aina plan yake anavyokwenda kucheza.
Ikitokea Yanga amefuzu kwenda hatua ya robo finali, unaahidi nini?
Mimi cha kuahidi sina, lakini tutakuwa tunawatakia mema kwa sababu timu mbili zitakuwa zimekwenda robo finali. Kwa sababu baada ya kutoka kwenye aibu tutakuja kwenye faraja, tutakuwa tunawafariji kidogo kidogo, tunabembeleza kwa sababu mgonjwa atakuwa amepona, lakini amepona kwa uji ambao kooni ulikuwa unapita unamkwaruza. Unanielewa? Unapita pale unakwaruza mgongoni na anaona kabisa yule anakwama kwama. Unanielewa? Na siku zote akipita kwenda robo finali tutakuwa tunamchangilia, lakini sioni kama anakwenda robo finali kwa furaha. Unajua unaweza kwenda sehemu furaha ukawa huna. Unanielewa? Kwa namna ile bora hata asiende robo finali kwa sababu naona anakwenda kutia aibu ya taifa. Maana huko nusu finali, robo finali yenyewe anaenda kukutana na National Al Ahly hawa hapa. Al Ahly msimu anataka ubingwa na yuko vizuri. Au unaenda kukutana na nani Farabati yuko vizuri. Unaenda kukutana na nani Esperance wako vizuri. Unaweza kula goli. Unaweza ama Melody siku hizi kaoza bwana. Mamelodi amekuwa maji ya unga. Yaani haeleweki kama ni mpira au anacheza futui. Mamelodi anabutua butua. Kwa wale wale ambao watakuwa namba 10 na wanaongoza ligi, wanaongoza kundi, wale makundi mawili, National Al Ahly, Zamalek au Pyramid pale, ndio tutakuja kujua sasa kwamba wale sasa kule watakwenda kutia aibu. Bora kama ingekuwa inawezekana wangesalia huku huku na makalenda yao wasiende nayo kule.
Yanga ni kikosi kipana.
Kikosi kipana cha nini? Kikosi cha embe iko hakuna. Kikosi kipana kimepanuka wapi? Mbona sisi hatujui kilipopanuka? Unanielewa? Una kikosi kipana unafungwa na Al Ahly Mdumani nyumbani kwako, una kikosi kipana. Yaani unachezea kama umesimama, watu wanakugeuza kulia, wanakugeuza kushoto, unarudi katikati, unafungwa, watu wanaenda kushangilia. Unasema na kikosi kipana. Beki anakimbia kama kafungwa utege.
Unanielewa? Wameenda kumuondoa kibabu cha watu, kama wangekuwa na kikosi kipana wangeondoa na babu wa watu yule. Babu wao yule nani Gamondi, sio umemuondoa kwa sababu ya kikosi kipana. Na yule ndo ameondoka, wale mpaka sasa hizi wana laana ya yule mzee, hawawezi kwenda robo finali kwa sababu yule ndo aliwafikisha robo finali ya kwanza tangu amezaliwa.
Huoni kikosi kimerejea kwenye mfumo wa Prince Dube anafunga, Aziz Ki anafunga, uogopi?
Mimi siwezi kuogopa kwa sababu mwanzoni waligombana na waganga wao, sasa hizi waganga wao wamerudi na waganga wao hawawezi kutibia mechi ya CAF. Mechi ya CAF waganga wao huwaga hawaiwezi. Na ndio maana miaka 80 robo finali wameenda mara moja tu, ambao ndio aliwapeleka Gamondi. Sasa yule ambaye aliwapeleka robo finali kaondoka, nani anakupeleka robo finali? Kwa hakuna cha kulegea. Yaani Yanga ni ile ile, utofauti aina ya kocha aliyokuja basi. Yanga ni ile ile, utofauti ni kocha aliyokuja. Kwa hamna utofauti wowote kati ya ile Yanga na Yanga hii.
Shukrani sana.
Asante sana.